Lakini unaangalia hapo Musa ya kwamba hata kama Mungu alimpa yale maono, lakini bado kuna wakati Musa alikwenda jangwani. Sasa angalia ya kwamba Musa amekwenda jangwani kwa miaka 40. Kwa tafsiri nyingine sasa, yalikuwa ni mazoezi ya miaka 40 ya kuwaongoza wana wa Israeli jangwani. Unaweza ukaelewa hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie hivi ya kwamba nilikuwa na tafakari mazingira ya jangwani namna yalivyo, nikapata picha. Unaposikia neno jangwa ni mahali pa ukame, pasipo na mvua wala pasipo na maji, lakini watu wanaishi. Angalia yale mazingira ya Musa kuwa kule uhamishoni, kuwa kule ugenini. Alikuwa anachunga kondoo. Mimi kwa sehemu nimechunga mifugo kama kondoo na mbuzi. Ungeweza kuona ya kwamba kuna wakati mwingine mbuzi anajifungua kule machungoni. Sasa mbuzi akijifungua kule machungoni, mwanae hawezi kutembea, kwa hiyo unambeba. Wakati ule ukiwa umembeba yule mwana mbuzi, mama yake mbuzi au kondoo anakufuatia nyuma akiendelea kukupigia kelele. Sasa hayo ni mazingira mojawapo ambayo Musa katikati ya ahadi ya Mungu aliyoiona nzuri kama nini, Musa alipitia vikwazo vingi ili kufanya mazoezi kufikia ile hatima ya maisha ambayo Mungu alikusudia Musa aweze kuyapitia au Musa ayatimilize. Kuna wakati kama huo ambao ulifika Mungu akamruhusu Musa afanye mazoezi yake kwa namna hiyo. Sasa kuna watu wengi katika zama za leo wanapitia vikwazo vingi sana. Mungu anakuonyesha ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuonyesha ng'ambo. Anasema nataka ufike pale. Anakuonyesha mazuri yaliyopo pale ng'ambo. Mazuri ya kila namna yaliyopo pale ng'ambo. Mungu anakuonyesha. Sasa namna ya kufika pale ng'ambo hajakwambia, hajakuonyesha, lakini anataka ufike pale ng'ambo. Sasa wakati unakwenda pale ng'ambo Mungu alipokukusudia, hapa katikati vipo vikwazo vingi. Moja hapo ya vikwazo unapita ili kwenda ng'ambo, ili iitwe ng'ambo, manake kuna kitatanisha hapo katikati. Iwe ni mto au ni barabara au nini, lazima kiwepo kitu kinachofanya iwe ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kufika pale ng'ambo kuna vitu vingi. Unaweza Mungu hakukuonyesha kwamba katika njia unayoipitia iko miba. Mungu hakukuonyesha kwamba katika njia unayopitia kuna mazingira uko utelezi. Mungu hakukuonyesha kwamba katika mazingira unayopitia kuna sehemu, kuna visiki vya kujikwaa na kuvunjika mguu. Mungu hakukuonyesha kwamba mahali unakopitia kuna mahali pengine kuna mto. Ndani ya ule mto hata kama umevaa vizuri, Mungu hakukuonyesha kwamba pengine ungefika mahali ukakunja suruali au ukavua viatu. Hapana, amekuonyesha hatima. Lakini ili kufikia ile hatima vipo vikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia vijue vikwazo vinavyoweza vikakufanya usimuone Mungu na jinsi ya kuvishinda. Na kwa kusema hivi ya kwamba wako watu wengi ndani ya vikwazo vidogo vidogo au vikubwa wanavyokutana navyo katika maisha yao, ni rahisi kukata tamaa na kuvunjika moyo. Hebu tuangalie ile picha Mungu aliyomuonyesha Musa katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 36. Biblia yangu inasema hivi ya kwamba wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Wakati alipotupwa, binti Farao akamtoa akamlea awe kama mwanaye. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipokuwa kama miaka 40, akaazima moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake. Akamwona mmoja akimdhulumu, akamtetea, akamlipiza kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Ule mstari wa 25 nimeishia pale. Alidhani. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba Alidhani, kwa hiyo alijua kabisa kwamba Mungu anamuandaa kuwavusha watu wengi katika kuwavusha kutoka katika shida au tabu, kutoka katika kifungo, kutoka katika utumwa fulani na kuachwa wawe huru kama taifa la Mungu. Musa alijua. Ndio maana anasema, Biblia inasemaje ule mstari wa 25 ya kwamba alidhani ndugu zake watajua ya kwamba Mungu amemtuma kuwa mkombozi wao, lakini hawakujua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa na hiyo picha. Kwa hiyo alikuwa anakwenda jangwani kuchunga kondoo kwa Yethro mkwewe, akiwa anajua mimi ni nani na Mungu kanionyesha nini. Unajua wakati mwingine mwana wa Mungu wewe unapopitia magumu si rahisi. Yaani kwa sababu ndani ya yale magumu kunakuwa hakuna tumaini katika wakati huo linaloweza kukuonyesha kwamba hapa jipe tu moyo ya kwamba kuna jambo linalotarajiwa baadaye. Hapana. Musa pengine hakujua kabisa kwamba hiki ni kipimo, nitakwenda kuongoza wana wa Israeli jangwani miaka 40, nafanya mazoezi leo hapa. Maana nilikuwa natafakari mazingira ya jangwani kama nilivyokuambia kwamba pengine Musa wale kondoo wakizaa kule machungoni alikuwa anabeba vile vitoto, na kile kitoto kinakuwa bado ni kichafu, kina madamu madamu fulani, anakuwa amekibeba, anakwenda. Kwa hiyo aliishi katika mazingira magumu, pengine kukosa maji, pengine kukosa chakula, jua kali linampiga kwa sababu sehemu za jangwani hazina miti. Lakini ilikuwa Mungu anamzoeza kabla ya kufika kuwaongoza wana wa Israeli miaka 40 jangwani. Ilitakiwa achunge mbuzi miaka 40 jangwani. Sasa watu wengi kama Mungu amewaonyesha kuchunga kundi jangwani, yani kabla hawajakwenda kulichunga kundi jangwani, wanakwenda kwanza kuchunga mbuzi. Pale wanapochunga mbuzi, wanaanza kutafsiri mazingira kwa jinsi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kutafsiri mazingira kwa ajili yao. Kama Mungu ni kweli aliniahidi hili, Mungu alinionyesha hili, ni kwa nini ninayapitia haya? Kwa hiyo hayo anayoyapitia wakati mwingi yanafika anamkatisha tamaa, yanamvunja moyo, anaacha huduma yake, anaacha kile ambacho Mungu alimuonyesha, kwa sababu kuna mazingira magumu anayopitia yaliyomfikisha mahali kumtia wasiwasi ya kwamba pengine si Mungu aliyeniambia. Anaanza kutafuta njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima wewe kama mwana wa Mungu ulitambue hilo ya kwamba viko vikwazo vingi katika utumishi wetu au katika huduma yetu vinavyotufanya sisi tusimuone Mungu katika maisha yetu. Na wakati mwingine kama nilivyokuambia kwamba si tu mtu kuacha labda huduma, no. Inafika wakati mtu anaacha wokovu kwa sababu ya vikwazo alivyovipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya vikwazo alivyovipitia, anaona kama vile Mungu hayupo, kama vile Mungu hawezi akamsaidia. Na nikasema katika kujiandaa au kuandaliwa kuwa mtu fulani, wakati mwingi tegemea kutatizwa. Mungu anapokuandaa, si kwamba kwa sababu ni Mungu ndiye aliyekuandaa vikwazo vitakuwepo, hapana. Angalia watumishi wa Mungu wengi katika huduma zao hapa duniani, vile walivyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Waliishi wakiwa wana mamlaka ndani yao, lakini walikuwa na upinzani mkubwa. Ndio maana tumesoma yale maandiko pale kwanza, anasema ya kwamba kwa sababu mimi nimewachagua mtoke katika ulimwengu, ulimwengu utawachukia. Kwa sababu hiyo ya kwamba chuki nyingine hawakuchukii kwa sababu umewakosea. Wanakuchukia kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Hakuna sababu yoyote. Biblia pale tulipoanza kusoma anasema kwamba tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, tumetolewa kuwa kama takataka za dunia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni kitu kimoja niwaambieni wana wa Mungu. Ni wakati huo, angalia kwa mfano wa mtu mmoja aliyeitwa Yusufu. Mwanzo 37. Ukianza katika ule mstari wa kwanza, Yusufu aliota ndoto, Mungu akimuonyesha maono ya kile alichokiweka ndani yake ambacho baada ya muda fulani kitatimia.
Mungu alimuonyesha kwa njia ya ndoto. Angalia, tusome kidogo pale. Biblia inasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake za babaye Yusufu, wake za babaye. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Sema maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, hawakuweza kusema naye kwa amani. Angalia jambo la kwanza kabisa, Yusufu hakuwa na shida na ndugu zake. Yusufu hakuwa na shida na baba yake, hakuwaonea. Biblia inasema alileta taarifa zao mbaya. Kwa hiyo wakiwa kule machungoni, inawezekana kabisa kuna mazingira yaliyoendelea ya ubaya. Mimi sijui yalikuwa ni mazingira gani, lakini Yusufu akapeleka. Kwa hilo tu wakamchukia. Sasa angalia kusudi la Mungu ndani ya mtu. Mstari wa 5 anasema Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali nisikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa ajili ya maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Musa mwenyewe Mungu alimuandaa mkombozi wa taifa la Israeli kuzaliwa kwake. Angalia ya kwamba Farao akasema watu hao wamekuwa wengi na inakuwa ni taifa kubwa, yumkini siku moja watakuwa kinyume chetu. Kuuawa kwa wale watoto ilikuwa ni lengo kabisa kuondolewa kwa Musa, kwa sababu adui anaweza akajua ya kwamba wewe kuna kitu kikubwa ulichokibeba. Kitu kikubwa ulichokibeba, anaona kabisa kwamba kwa hiki kitu nikikuacha uendelee, wewe utawavusha watu wengi kutoka mahali hapa nilipowakwamisha na kuwatumikisha. Ikiwa Mungu amekupa maono au neema ya kuwavusha hao watu, kabla hujafikia kwenye lile kusudi la kusimama mbele za Mungu katika kile Mungu alichokuitia, vikwazo vinaweza vikainuka. Na vikwazo vinapoinuka kwako, wakati mwingine si rahisi mtu wa Mungu kufika mahali kuona ya kwamba hapa Mungu bado yuko pamoja na mimi, kwa sababu watu wanaangalia maumivu wanaopitia katika wakati ule, kwa sababu ndani ya safari ya vile vikwazo kunakuwa hakuna tumaini. Ndani ya safari ya vile vikwazo kunakuwa kuna simanzi katika maisha yao, wanapitia tabu, wanapitia dhiki, wanapitia mateso. Kwa hiyo anaweza kaangalia kwamba pengine hapa Mungu hayuko pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Tulishia ule mstari Yusufu anawaambia ndugu zake kwa habari ya maono yake. Anasema mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 vikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie mpaka chini? Ndugu zake wakamuhusuru, bali baba yake akahifadhi neno hilo. Bwana asifiwe. Ndugu zake wakamuhusudu, lakini baba yake akalihifadhi neno hilo. Nimekwambia ya kwamba Mungu anapokupa, Mungu anapokuonyesha,
Anapokuita ndani ya wito fulani, ndani ya nafasi fulani, anaweza akakuonyesha Kazi kubwa utakayoifanya. Mtu mmoja
Niambia, nikiwa mdogo sana niliwahi kuota ndoto ya kwamba mimi ninahubiri. Wakati huo anasema kwamba tena wazazi wangu walikuwa pagani na mimi nilikuwa mpagani, lakini niliona ndani ya ndoto ya kwamba ninahubiri. Niliona ndani ya ndoto ya kwamba ninaombea wafu wanafufuka. Niliona ndani ya ndoto ya kwamba mimi ni mtu mwenye imani kubwa sana. Sasa katika hali ya udogo wala sikujua, lakini baadaye nilipokuja kuwa mkubwa nilikuwa naikumbuka ile ndoto, lakini ilikuwa haina maana kwenye maisha yangu. Anasema lakini siku nilipokuja kuokoka ile ndoto ikanijia, nikaona aha, kumbe Mungu alikuwa ananiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa katika kile Mungu alichokuandaa, inawezekana kabisa unafikaje kwenye hiyo hatua? Bwana asifiwe. Unafikaje kwenye hiyo hatua? Nadhani nanielewa mwana wa Mungu. Unafikaje kwenye hiyo hatua Mungu aliyokuandalia? Kwa sababu kama nilivyokuambia, wakati wa kuandaliwa vikwazo vinasimama ili usifikie lengo. Bwana asifiwe sana. Na akijua tu ya kwamba huyu atakuwa ni mtu fulani baadaye, atawavusha watu wengi. Huyu katika utumishi wake nyuma yake kuna watu elfu watakaookolewa kwa sababu yake yeye. Vita yako haitakuwa ndogo. Ni lazima adui azidishe vita kwako kwa sababu anajua wewe ni mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa wewe anajua adui ya kwamba atapata hasara, kwa hiyo lazima azidishe vita. Kwa hiyo ndugu zake Yusufu alipokuwa anaandaliwa kuwa mtu fulani kwenye maisha yake, akapitia vikwazo kutoka kwa ndugu zake. Na unaangalia ule mstari wa 19, Biblia inasema wakasema wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika shimo mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona jinsi zitakavyokuwa ndoto zake. Bwana asifiwe sana. Angalia mwana wa Mungu kwenye maisha yako, ni vitu gani ambavyo unavifanya Mungu kakuonyesha? Unajitahidi. Pengine Mungu amekuonyesha wewe ni mwana maombi sana, pengine ni mhubiri mkubwa, pengine Mungu akuonyesha wewe ni mwimbaji mkubwa, pengine Mungu amekuonyesha vitu vingi sana kwa habari ya kazi yake. Lakini angalia, wakati taarifa Mungu amekupa, angalia namna ya maisha yako yalivyo, angalia vita vinavyoinuka. Unapokusudia nisimame kwenye lile kusudi la Mungu, angalia vita yake jinsi ilivyo. Na hapo ndipo nilipokuambia watu wengi wanakata tamaa hapo. Ungeangalia kila mmoja leo angelikuwa anasimama kwenye nafasi Mungu aliyompa, isingekuwa hivi dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moja, unapoona dunia leo iko hivi ni kwa sababu pia wana wa Mungu wao, wana wa Mungu sisi, kama Mungu ameniambia nitakuwa ni mtumishi mkubwa anayehubiri Injili, ninapohubiri na kukutana vikwazo vya kutukanwa na wale nao wahubiri, pengine hata kutishwa kwa kuuawa kwa panga na marungu, pengine hata kunenewa maneno mabaya, pengine kudharauliwa na kupuuzwa, hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa ya mimi kuvunjika moyo ama kukata tamaa, kuacha lile kusudi au kupunguza mwendo. Kwa hiyo kama ilitakiwa niende nikihubiri, wakati mwingine ninakaa kutafakari, hivi ni kweli Mungu ameniita ili nimtumikie kwa namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Walimwambia tuangalie ndoto yake itakavyokuwa. Sasa kusudi la shetani kwenye maisha yako, inawezekana kabisa akaangalia ya kwamba wewe Mungu amekupa taarifa hii na wewe tayari kabisa unajua ya kwamba mimi ndiyo huyu, lakini ili kufika pale adui amejipanga, anasema ngoja tuangalie itakavyokuwa katika kile Mungu alichokuahidi. Na angalia kwamba katika kile ngoja tuangalie haishii hapo, kuna kikwazo anachokiinua. Kitu cha kwanza ambacho ndugu wa Yusufu walifanya, walimuua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimuua Yusufu hata kama hakufa kabisa, lakini Biblia inasema tumuue. Na taarifa walipopeleka kwa baba yao walisema kwamba amekufa. Na walipokwenda kule Misri, wakati Yusufu ndiyo mtawala sasa, wanasema watumwa wako tulikuwa ndugu 12 na mmoja wetu alikwisha kufa. Kwa hiyo mioyoni mwao Yusufu alikufa ili asifikie ile ndoto Mungu aliyompa.
Mungu akikupa ndoto ya kutimiliza kwenye maisha yako, kabla ya kuitimiliza, Mungu yeye anaifuatilia, kwa sababu yeye ndiye aliyekupa ndoto na yeye ndiye ambaye anakusudia kukusimamisha kwenye kusudi lake. Lakini hawa watu ulionao sasa ambao wanaweza wakawa kinyume na wewe kwa namna mbalimbali ili usifikie ndoto ya maisha yako. Sasa inategemea una ndoto gani Mungu aliyokupa ambayo wakati wa kuitimiliza kuna vikwazo vingi vilivyoingia. Hebu tuendelee kidogo. Nikasema wakati mwingine unapoyaendea mafanikio yako unapitia katika njia iliyo ngumu sana, lakini katika hiyo njia ngumu unayepitia, angalia, nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, usijaribu kuikwepa hiyo njia. Ukijaribu kuikwepa hiyo njia, umekwepa mafanikio yako. Kwa sababu unapoyaendea yani ndani ya njia ya kuyaendea mafanikio unapitia njia ngumu mno, lakini ukisema hapana, nikwepe hii njia ni ngumu, ikiwa hiyo njia ndiyo mafanikio yako. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mtu mmoja alikuwa ni mgonjwa, na ugonjwa wake ulikuwa ni ugonjwa sugu niseme. Yule mtu alikuwa na kifafa. Kwa hiyo kwa maelezo ya madaktari ilikuwa kila siku ni lazima ameze dawa anapolala. Kwa hiyo hiyo siku alikuwa amemwagiza mke wake, akamwambia, unasema unakwenda kule dukani, naomba nichukulie dawa. Na mke wake akasema sawa. Akasema hapana, lakini kwa sababu wewe ni msahaulifu, mara nyingi nimekuagiza dawa na umesahau. Mke wake akasema, mume wangu sitasahau. Akamsisitiza sana kwamba tafadhali, unaona siku ile nilikuagiza dawa, muda ulipofika wa kunywa ukawa umesahau. Ilipofika saa ile tatizo likanisumbua sana, nikagharimika gharama nyingi kwa sababu ya kutokunywa dawa kwa siku moja. Mke wake akasema, mume wangu hapana, nakupenda, sitasahau, kwa sababu hata siku ile niliangalia jinsi ulivyohangaika, alimanuswa nikukose, mume wangu nakupenda, siwezi nikasahau. Kwa hiyo unaangalia kwamba yule ndugu akampa mke wake ile dawa, na kwa wakati ule dawa ilikuwa inauzwa shilingi 5,000 tu, ilikuwa inauzwa 5,000 tu. Sasa mke wake akaenda dukani, akarudi, yeye mume wake akawa anajua kabisa kwamba amenunua ile dawa, lakini kumbe hakununua, alisahau. Sasa imefika saa 4 saa za kulala, mume wake anasema, mke wangu nipe sasa ile dawa ili nimeze nilale. Mama akasema, nimesahau. Mwanaume moyo ukakurupuka, akasema hapana, nilikwambia niache nikanunue mwenyewe. Nimeshajua ya kwamba sasa ndio una kusudi la kuniua, kumbe una nia mbaya na mimi. Akamwambia, sasa nataka nikwambie. Akakasirika, kabla wewe hujaniua nitakuua wewe. Bwana asifiwe. Akachukua upanga akamwambia, nakuua leo bila huruma, kwa sababu nimeona kwamba una nia mbaya na mimi. Lakini yule mama akaona nimekosea, akapiga magoti akasema, mume wangu nisamee, ukweli nilisahau. Mwanaume akasema hapana. Mke alipoona mume yupo serious, ikabidi akimbie. Mwanaume anamkimbiza, anasema nitakapokukuta hakika nakuua. Saa imefika, kwa sababu ulikuwa ni usiku, akakimbia akapotelea huko. Mwanaume akaanza kulia, mke wangu hanipendi, anataka kuniua, ana roho mbaya. Akachukua ile fedha akasema hapana, nakwenda dukani mwenyewe kununua dawa. Lakini ulikuwa ni usiku wa manane, kitu kama saa 4 saa 5. Na ili afike kwenye duka linalouza dawa masaa 24 ilikuwa ni kama mwendo wa masaa 3 kwenda tu. Lakini akasema siwezi kulala bila kunywa dawa kwa sababu nilipata shida kipindi cha kwanza, kwa hiyo lazima ninywe dawa. Kwa hiyo akawa naelekea kule kununua dawa. Ilipofika kwenye saa 7 au saa 8 za usiku, akiwa yuko njiani, mbalamwezi imewaka, akaona kitu fulani chini, kukiokota, kukiangalia, aliona ni pesa. Bwana asifiwe. Aliona ni pesa, na zile pesa zilikuwa ni nyingi kwa wakati huo, zilikuwa kama 100,000. Noti za 10,000 10,000 zipo 10 zimefungwa pamoja. Akaziokota. Na anasema hivi, kwenye maisha yake hakuwahi kushika hata 50,000. Hata 50,000 hakuwahi kushika. Sasa alipookota ile 100,000, akaiangalia kushoto kulia, akaona hamna watu. Akasema, ina maana kweli nimeokota hii hela. Bwana asifiwe. Akasema kweli nimeokota hii hela. Kwa hiyo akaangalia kabisa.
Pale pale alipiga magoti akasema, mke wangu naomba unisamee kwa sababu ungenunua hiyo dawa hii hela singeokota. Kwa unaona kabisa kwamba yule mwanamke ni kweli alikuwa amesahau. Hicho kilikuwa ni kikwazo kikubwa ambacho kilimfanya, yani kingemfanya pia kama hakukimbia angedhulika tena pakubwa. Na tena hata yule mwanaume angemdhulu mke wake, pengine angeenda kuishia jela. Lakini kumbe kuto kununua dawa kulikuwa kuna muandaa kupata mafanikio makubwa njiani ambayo hajawahi kuyapata. Bwana asifiwe sana. Sio kama unanielewa mwana wa Mungu. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nimekwambia wakati mwingine unapoyaendea mafanikio yako unapitia kwenye njia ngumu. Usijaribu kuikwepa hiyo njia, kwa sababu unapoikwepa hiyo njia ndio unakwepa mafanikio yako. Yule ndugu mke wake angekuwa amenunua dawa asingepata hiyo fedha. Bwana asifiwe sana. Asingepata hiyo fedha. Amepata kwa sababu mke wake hakuweza kutimiliza kile anacho. Kwa hiyo wakati mwingine ndani ya huduma yako, ndani ya utumishi wako, ndani ya wokovu wako, kuna mazingira magumu unayoyapitia. Unapitia yale mazingira, unahudhunika, unasikitika, unakata tamaa, unavunjika moyo, unatamani kama Mungu angekuwa pamoja na mimi singepitia haya, ikiwezekana niache huu wokovu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hapana. Lakini mfano wa pili